Tuliandaliwa na mtume mkuu kupitia katika nyaraka au kitabu cha Luka Mtakatifu, ile sura ya 6, tasoma mstari wa 12 hadi mstari wa 13. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Ndugu zangu, ikiwa ni jioni iliyo tulivu, jioni ambayo imejaa nguvu za Mungu Baba, nasi tumeamua kukusanyika mahali hapa ili tuisikie sauti ya Mungu, ili tuendelee kujifunza yale ambayo tumeandaliwa na mtume wetu mkuu. Lakini zaidi ya yote tuendelee kuwepo uweponi mwa Mungu, kama maneno yanavyosema ya kwamba nami nilifurahia nilipoambiwa twende nyumbani mwa Bwana. Ni dhahiri ya kuwa wote tulipopata mwaliko huu tokea Jumapili ya kwamba leo itakuwa ni siku ya ibada, tulikuwa nayo furaha na shauku ya kuwa nyumbani mwa Bwana, na mioyo yetu ilijawa shangwe ili tuje tusikie ni kipi Mungu amekiandaa kwa ajili yetu. Naye Mungu, Biblia inatuambia ni Mungu asiyeishiwa. Kwa tunayo imani ya kwamba Mungu wetu hataishiwa jambo lolote kwa ajili yetu. Ni Mungu ambaye kila wakati na kila muda hutuwazia yaliyo mema, tofauti na adui shetani. Yeye kila muda na kila wakati hutuwazia yaliyo mabaya, hutuwazia sisi tupate anguko. Lakini Mungu wetu anahitaji sisi tuinuke, anahitaji sisi tuwe imara, na anahitaji tufanikiwe katika mambo yote, kama waraka mtume Yohana unavyosema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa tunapokuja nyumbani mwa Bwana, tunakuja kwa ajili ya kufanya roho zetu zizidi kuwa imara, ili tuweze kufanikiwa katika mambo yote na kuwa na afya iliyo njema. Kwa hiyo niwapongeze kwa kutoa muda wenu ili kuonekana nyumbani mwa Bwana jioni ya leo. Naye Mungu kwa fadhili zake na rehema zake atatufunulia yaliyo makuu. Roho Mtakatifu ataendelea kutufundisha yale ambayo hatuyajui, maana ndiye msaidizi wetu tuliobaki naye. Lakini wakati tunaanza ibada, tulianza na wimbo unaosema peleka jina la Yesu kokote uendapo. Sisi tu mashahidi wa Yesu Kristo, sisi tu mawakili wa siri za Mungu. Zaidi ya yote, sisi tu watumishi. Hivyo tunatakiwa kwa kila namna na kila hali kupeleka injili ya Yesu Kristo kwa watu wote. Inatakiwa tuwe na hiari ya kuwasimulia walio ndugu zetu, marafiki zetu tunaofanya nao kazi habari ya Yesu Kristo. Na hilo ndilo jambo walilolifanya mitume wa kale. Kokote walikoenda walipeleka injili ya Yesu Kristo. Kokote walikoenda walihubiri ufalme wa Mungu. Nasi leo hii wimbo tulioanza nao unatuambia tupeleke jina la Yesu. Ni jina lenye thamani, ni jina lililo kuu kupita majina yote. Nayo Biblia inatuambia kwa jina hilo kila goti litapigwa. Tunapolililia jina la Yesu Kristo, tunapolitamka jina la Yesu Kristo, tunakuwa tumekiri nguvu iliyo ya ajabu, nguvu iletayo ushuhuda, nguvu iletayo ushindi katika maisha yetu. Hakuna jina lenye nguvu kupita majina yote kama jina la Kristo. Katika mahusiano yetu sisi na ndugu zetu, mahusiano yetu sisi na Mungu, mahusiano yetu kazini, mahusiano yetu katika familia huimarishwa pale tunapokuwa tumelitambua jina la thamani la Yesu Kristo. Lakini pia ndugu zangu, kaka na dada, tuna ujumbe ulio mzuri siku ya leo wenye kichwa cha mitume na kanisa. Wote tulioko humu tumeitwa katika huduma ya mitume tukiwa kama wanafunzi wa Yesu Kristo, na miongoni mwetu tukiwa kama watumishi wa siri za Mungu katika huduma hii ya kimitume.
Ni huduma pekee na nyeti, huduma iliyo na thamani kuliko huduma zote, na ni huduma ambayo ilianzishwa na Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu Baba. Wakati tunasoma katika Luka 6 mstari wa 12 tunaona Yesu Kristo alikesha usiku na mchana. Alikesha kwa sababu gani? Alikesha akimwomba Mungu ili andae wateule wake watakaopeleka jina lake, watakaopeleka neno lake ulimwenguni kote. Na Biblia inatuambia katika Luka mstari wa Yohana 9:5 kwamba kokote alipo Yesu Kristo ndipo ilipo nuru ya ulimwengu. Kokote anapoibuliwa Yesu Kristo ndipo ilipo nuru ya ulimwengu. Kokote jina la Yesu Kristo linapotamkwa, nuru inalifukuza giza. Hivyo ndugu zangu, kaka na dada katika Kristo, tumepata neema ya kufunzwa leo hii ya kwamba Yesu Kristo kabla ya kuanzishwa kwa misingi ya kiutume alikesha na kuomba, akimwomba Mungu Baba. Sisi katika maombi yetu tunamuomba nani? Sisi katika nyakati na shida zetu tunamuomba nani? Maombi yetu yanaelekezwa kwa nani? Maombi yetu yanapaswa kuelekezwa kwa Mungu Baba, lakini kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo. Biblia inatuambia miongoni mwa wanafunzi wake, nikisema wanafunzi wake leo hii naweza kusema miongoni mwa kusanyiko lililokuwa limemwamini Yesu Kristo, Yesu alipata kujichagulia watu 12. Watu hao aliwaita mitume. Tunaweza tukajiuliza, je, Yesu Kristo alitumia kigezo kipi cha kuwatambua wale 12? Tumeona sifa ya kwanza, alisali, alikesha katika kuomba. Kwa hiyo tunaona uchaguzi wa mitume ulikuwa ni uchaguzi wa Roho Mtakatifu. Ulikuwa sio uchaguzi kwa sifa za kimuonekano, ya kwamba huyu ni mzee amejaa busara, ya kwamba huyu ni kijana au ni mtoto, ya kwamba huyu anayo mabavu, ya kwamba huyu pengine anayo sura ya kuvutia. Tunaona mitume walichaguliwa na Roho Mtakatifu, na huyo ndiye Roho aliyewaongoza hata walipokuwa wakienda kueneza Injili. Tunaona katika Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza mstari wa 8 anasema ya kuwa yule Roho atawaajilia watakapokuwa katika mji wa Yerusalemu, na ndiye huyo Roho atakayewapa nguvu ili waenende kueneza Injili na habari ya Yesu Kristo katika mataifa. Kwa ndugu zangu, kaka na dada, huduma ya utume ni huduma iliyo imara na huduma iliyo bora. Hakuna kanisa pasipo mitume, hakuna mitume pasipo kanisa. Hivyo tunaona jukumu la kwanza na msingi wa kwanza wa kanisa ni mitume. Kwa maana tunamuona Yesu Kristo anamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, juu ya mitume huyu nitalijenga kanisa. Kwa msingi wa kwanza wa kanisa ni katika huduma ya kimtume, na ni huduma ambayo ilianzishwa naye Mungu Baba kupitia mwana wake Yesu Kristo. Kwa walikuwa wengi waliokuwa wamefunzwa juu ya habari za ufalme wa mbingu, lakini aliwachagua wachache. Hiyo ni neema ya Mungu Baba. Tunaweza tukajiuliza, je, hao wengine hawakufaa kuwa mitume? Wapo waliokuwa na sifa. Sababu tunaona baada ya kifo cha yule Yuda alipojinyonga, mitume walibakia 11, lakini walipata kumchagua mtume mwingine miongoni mwao ili akazibe nafasi ya nani? Ya Yuda. Kwa Matia akiwa ni mojawapo ya wanafunzi wa Yesu, alichaguliwa kwa kupigiwa kura kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ili akasimame badala ya nani? Ya Yuda. Lakini tunaona ya kuwa hata sisi miongoni mwetu katika kanisa letu wameteuliwa kuwa viongozi wetu katika habari ya kanisa, katika habari ya utumishi. Mtume Paulo katika kitabu cha waraka wa Korinto wa kwanza 4 sura ya kwanza anasema hivi, na mtu atutambue ya kuwa sisi tu watumishi wa Mungu na mawakili wa siri za ufalme. Kwa mitume wa Mungu walikuwa ni mawakili wa siri za nini? Za ufalme, lakini wakiwa ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo hii tunao watumishi katika ngazi ya utume katika kanisa letu, tukiongozwa na mtume mkuu, lakini wapo mitume wengine ambao tunawaita ni mitume wa wilaya wanaomsaidia mtume mkuu katika kanda mbalimbali. Lakini sisi je, tulio ndani ya kanisa, je, na sisi ni mitume? Ndiyo, na sisi tu mitume, kwa sababu tuko chini ya huduma ya nini? Ya utume. Neno mtume ni neno lenye maana ya mjumbe, mjumbe mwenye mamlaka. Kwa hakuna mtume asiyekuwa na mamlaka. Mtume wote walipewa mamlaka na nani? Na Mwenyezi Mungu. Aliwapa mamlaka na nguvu kwa ajili ya kutenda kazi yake. Kwa ni mjumbe aliye na mamlaka, mamlaka ya kueneza injili ya Yesu Kristo, mamlaka ya kufungua makanisa, mamlaka ya kuwaponya walio wagonjwa, mamlaka ya kuwatoa walio na pepo, mwenye mamlaka juu ya mambo yote ulimwenguni. Kwa sababu tunaona Mungu anawaambia mtume wake, hususan mtume Petro, ya kwamba anakukabidhi ufunguo wenye mamlaka ya kimbingu. Lolote utakalokuwa umelifungia duniani litafungiwa mbinguni, lolote utakalolifungulia duniani litafunguliwa wapi? Kwa tunaona mitume wanayo mamlaka duniani, na hiyo ni ushahidi wa kitabu cha Zaburi ile sura ya 115 ambayo inasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa nini? Wanadamu. Kwa nchi amewapa wanadamu, lakini katika nchi wapo wanaotuongoza na kututawala. Katika kanisa letu tunao mitume ambao kazi yao ni kueneza injili ya Yesu Kristo. Na ndiyo maana mwaka huu mwezi wa 8 tutapata ugeni wa mtume mkuu katika nchi yetu. Kazi yake anapokuja nchini ni kuhakikisha anaweka misingi iliyo imara juu ya injili ya Yesu Kristo, ni kuhakikisha anaweka misingi iliyo imara juu ya kanisa la kweli la Yesu Kristo. Kwa hiyo hatuko kwa bahati mbaya katika huduma hii ya kimtume, hatuko kwa bahati mbaya katika kanisa hili nyeti la kimtume. Ni kanisa ambalo limewekwa kwa misingi ya Mwenyezi Mungu, na utawala wake unaanzia katika utawala ulio mkuu, kwa sababu Biblia inasema Mungu ameweka wengine kuwa wa kwanza mitume. Kwa tunaona katika huduma za kitumishi, huduma ya kwanza iliyowekwa na Mungu ni huduma ya kiutume. Zipo huduma nyinginezo, lakini huduma iliyo kuu ni huduma tuliyomo ambayo ni huduma ya utume. Ndugu zangu, kaka na dada, huduma hii ni huduma tunayotakiwa kuipigania usiku na mchana. Ni huduma ambayo tunatakiwa tuione kama ni huduma yenye thamani, huduma ambayo tunatakiwa tuichunguze kama huduma ambayo itatukutanisha na Yesu Kristo. Biblia inatuambia usiposhika ulicho nacho, atakuja yule mwovu atakichukua, kwa sababu wewe ukioni kama ni chenye thamani, lakini yupo aliyo nje anayeiona thamani juu ya kile unachokiamini. Kwa tuendelee kuiona huduma ya kimtume kama ni huduma yenye thamani, kwa sababu ni huduma iliyoanzishwa na Mungu kupitia Yesu Kristo. Na hiyo ni ushahidi ambao tumeuona katika neno tunaloongozwa nalo leo, Luka 6:12 hadi 13. Lakini tunaweza tukajiuliza, je, mitume si walikufa? Inakuwaje sasa tuna huduma ya mtume? Chochote alichokianzisha Mungu hakinaga mwisho. Lolote alilolianzisha Mungu halina mwisho. Kwa mitume wale wa nyakati zile walipokufa, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, mitume wengine walivuviwa uwezo na nguvu kwa ajili ya kuendelea kuieneza nini? Injili ya Yesu Kristo. Na leo hii tunashuhudia huduma hiyo ikiendelea. Hata leo hii wote waliopo wakifa, huduma ya mtume haiwezi kufa, kwa sababu ni huduma iliyoanzishwa na Yesu Kristo mwenyewe. Biblia inatuambia alikesha usiku na mchana akimwomba Mungu.
Na baada ya kutoka mchana wake akawaita wanafunzi wake, akawateua mitume miongoni mwao. Kwa ni huduma iliyokuwa imepata kibali moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Lingekuwa ni jambo lisingekuwa limepata kibali machoni pa Mungu, lingekuwa ni jambo ambalo lingekomea katikati. Ndugu zangu, kaka na dada, tunaweza tukajiuliza maswali mengi. Je, huduma hii inafanya kazi gani? Huduma hii inao umuhimu gani katika maisha yetu? Huduma ya mitume, kazi ya kwanza iliyonayo ni kutoa msamaha wa dhambi. Tunaona katika kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari wa 23, anasema wowote mtakaoondolewa dhambi watakuwa wameondolewa dhambi, na mtakaowafungia dhambi watakuwa wamefungiwa dhambi. Ndio maana katika kanisa letu jipya la kimtume tunaupokea msamaha wa dhambi kupitia kwa mitume wetu walio hai, kwa maana wamepewa mamlaka ya kutusamehe dhambi kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Lakini jambo jingine ni kuwabariki watu wa Mungu. Ndio maana tunapomaliza ibada yetu tunatamkiwa neema ya Yesu Kristo, ikiwa ni sehemu ya baraka tunazotakiwa kufungamana nazo tunapokuwa majumbani mwetu. Kwa jambo la kwanza, tunapata msamaha wa dhambi kupitia huduma ya kimtume, na utachunguza, sio makanisa yote yanayotoa huduma hii ya msamaha wa dhambi. Watu wanaweza wakauliza, hao wameyapata mamlaka wapi? Ni kupitia neno la Mungu Baba, ndio lililowapa mitume mamlaka ya kusamehe dhambi, mamlaka ya kuwabariki watu. Yesu anawaambia, kokote mtakapoingia wasiwakaribishe, basi kunguteni mavumbi. Maana yake lahani watu hao. Lakini maana yake watakapokuwa mwakaribisha ninyi mlio wadogo, watakuwa wamenikaribisha mimi. Watu wale wanastahili baraka, wanastahili ulinzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini jambo lingine tunalojifunza kutoka huduma ya mitume ni kufundisha watu kuhusu ufalme wa Mungu. Kwa kazi kubwa walionayo mitume wa Yesu Kristo walio hai wakati huu ni kutangaza ufalme wa Mungu. Maana tunaona katika Mathayo 10 mstari wa 7, Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake ya kwamba kokote mtakapoingia waambieni ufalme wa Mungu unakaribia. Kwa hiyo hii tunahubiria kwamba ufalme wa Mungu ukaribu, tuzitubu dhambi zetu, tuishi kama tulio watakatifu ili tukapate kuurithi ufalme wa Mungu. Na hapa wakati tumeshuhudia masomo tuliyokuwa nayo yalikuwa yakifundisha juu ya ufalme wa Mungu, juu ya siri za ufalme wa Mungu, lakini na thamani iliyopo katika ufalme wa Mungu. Kwa kazi kubwa nyingine walionayo mitume katika nyakati hizi ni kuwafundisha watu juu ya ufalme wa Mungu, kutangaza ufalme wa Mungu. Lakini kazi nyingine ni kueneza injili ya Yesu Kristo. Mitume wanacho kibali cha kwenda kueneza injili ya Yesu Kristo katika mataifa mbalimbali. Tunashuhudia hayo kwa mitume kama Paulo ambaye hakukaa sehemu moja, alipeleka injili katika mataifa mengi. Lakini wakina Petro pia, wakina Filipo, lakini zaidi ya yote tunaona mitume kwenye Matendo kuanzia sura ya 6, wakati wanawateua wakina Filipo pamoja na Stefano, wanasema haistahili sisi kuendelea kuhudumu mezani, kuendelea kulilinda kundi moja. Kazi yetu ni kwenda kueneza injili kwenye mataifa mengine, kuambia watu juu ya habari ya Yesu Kristo, kuambia watu juu ya kufa kwa Kristo, mateso ya Kristo, kufufuka kwake na kurudi kwake, kuwafundisha watu juu ya toba na kutoa sadaka. Hiyo ndio kazi kubwa alionayo mtume katika maisha yetu. Kwa tunaposikia injili ya Yesu Kristo kupitia kwa mtume wetu, tuikubali kwa sababu ni maagizo ya Yesu Kristo kwa ajili yetu. Lakini jambo lingine waliokuwa nalo mitume ni kufungua makanisa. Ndio maana kanisa letu jipya la kimtume linalo makanisa mengi katika nchi yetu, linalo makanisa mengi ulimwenguni kote. Nadhani kama kuna huduma yenye makanisa mengi kama kanisa jipya la kimtume. Katika mkoa wetu tuna makanisa yasiyopungua 200. Sasa jiulize mikoa mingine, jiulize mataifa mengine. Kwa kazi kubwa alionayo mitume ni kupanda makanisa maeneo na maeneo, ili huduma ya Yesu Kristo iwafikie watu kwa ukaribu. Maana Biblia inasema enendeni ulimwenguni kote mkaeneze injili kwa kila kiumbe, kupitia Marko 15, lakini 16 ile sura ya 15. Lakini ndugu zangu, jambo lingine walilokuwa nalo mitume ni kutoa pepo na kuponya magonjwa na kuponya udhaifu wa kila namna. Na hiyo tunaiona kwenye Injili ya Mathayo 10 sura ya 8. Anasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure.
Yesu Kristo akiwaambia mitume wake, nendeni huko mkawaponye walio wagonjwa, mkatoeni walio na pepo. Leo hii imekuwa ni kinyume chake. Watu wengi hawaamini nguvu walio nayo mitume. Nuru tulio nayo tumeiacha na kukimbilia nuru isiyokuwa ni nuru halisi. Kwa hiyo nuru ya mitume inayo mamlaka juu ya pepo na magonjwa. Tunapokuwa tumekuwa ni wadhaifu wa miili, tunapokuwa tumetekwa na nguvu za aina yoyote, tusite kuwaona mitume yetu ili watupatie neema hiyo walioipokea kutoka kwa Yesu Kristo. Lakini jambo jingine ambalo ni kazi kubwa anayofanya mitume ni mamlaka juu ya dunia. Leo hii tunaweza tukahoji, kwa nini katika kanisa jambo hili limeanzishwa? Kwa nini katika kanisa jambo hili limeachwa? Msingi wa hilo ni kupitia mamlaka aliyoitoa Yesu Kristo kwa mitume wake. Akwambia, tazama nakupa ufunguo wenye mamlaka ya kimbingu. Lolote utakalokuwa umelifungia duniani alifungiwi mbinguni. Lolote utakalolifungia duniani kwanza linaanza kufungiwa duniani, ndipo linapofungiwa mbinguni. Lakini lolote mitume wanaolifungulia duniani na mbinguni linakuwa limefanyaje? Limefunguliwa. Kwa sababu kama mitume wanaongozwa na Roho Mtakatifu, hakuna jambo la kipepo, hakuna jambo au ajenda ya kishetani itakaloingia katika kanisa, bali ni ajenda iliyokuwa ya Mungu itakayoingia ili wana wake waenende katika njia iliyo sahihi. Kwa ndugu zangu, tuendelee kuiamini huduma ya kimtume, tuendelee kuiamini huduma hii ambayo tayari tumeingia, kwa sababu ni huduma yenye thamani. Tusipoiona yenye thamani, atakuja aliye ni mwelevu, aliye na akili zaidi, watatutoa katika huduma hii na tutaililia tutakapokuwa tumeondoka, kwa sababu ni huduma pekee iliyoanzishwa na Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu awabariki na maneno haya myaweke moyoni mwenu. Amen.
Amen.
Karibishe kasisi wetu Harrison apate nafasi ya kutufunza juu ya somo la leo kadiri Mwenyezi Mungu atakapokuwa amemjalia.
Ndugu zangu mpendwa sana katika Kristo, ninachukua nafasi hii kuwakaribisha kwa mara nyingine nyumbani mwa Bwana, lakini nichukue nafasi hii kuendelea kuungana nanyi nyote mlioko mahali hapa kuendelea kumshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye ameweza kutujalia majira haya na nyakati hizi ambapo tuko nyumbani mwake, na jioni hii tunapata tafakari ya neno. Yako mengi ambayo tungeweza kuendelea nayo katika majira haya na nyakati hizi, lakini kwetu sisi Mungu kwa kuwa ametuita na tumekuwa na kiu na shauku ndani yetu, imetupelekea kwa ule wito tulioweza kusikia kuja nyumbani mwa Bwana ili tuweze kulisikia neno ambalo analiandaa kwa ajili yetu. Lakini pia niendelee kuungana hata wale wengine ambao wamekuwa wakitufuatilia kwa njia ya mtandao mara baada ya hapa ibada zetu zinakuwa kule, ambako nao wamekuwa wakifaidika kwa mafundisho haya ambayo tumekuwa tukiyatoa na mwitikio wao umekuwa ni mkubwa mno. Jioni ya leo Mungu wetu anapotuleta mahali hapa, tazama liko somo kama chombo chetu cha mibaraka kuhani wetu wa kusanyiko alipokuwa hapa, kwa kadri alivyoweza kutangulia kufundisha lile ambalo Yesu Kristo analifanya katika ulimwengu huu kupitia huduma ya utume. Injili ya Luka Mtakatifu sura hii ya 6 mstari wa 12 na wa 13 unaotuongoza jioni ya leo, lakini ukienda wa 14, 15 na 16 unakutana wale mitume 12 ambao Yesu Kristo, Biblia husema ya kwamba hawa aliweza kuwaita hapo awali. Nao si wengine, Biblia husema ya kwamba ni Simoni aliyemwita jina la pili Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo, na Yohana, na Filipo, na Bartolomayo, na Mathayo, na Tomaso, na Yakobo wa Alfayo, na Simoni aitwaye Zelote, na Yuda wa Yakobo, na Yuda Iskariote ndiye yule ambaye alimsaliti. Tayari ile dozen ya hawa mitume 12 imetimilika. Lakini baadaye wako wengine mbali na hawa. Ukiendelea mbele katika sura ya 9 inaonyesha wale wengine 70 ambao walitumwa nao sasa waende kuifanya kazi, na wao baadaye ikabidi waweze kuleta majibu kwa sababu walikwenda kuifanya kazi ya utume. Lakini huko sitakwenda mbali, maana hilo nalo ni somo jingine tunaweza kupata kujifunza kwa wakati mwingine. Mimi nirudi na nibaki hapa hapa katika huduma ya utumishi wa utume ambayo iko katika kanisa.
Katika nyakati hizi na majira tulio nayo, yako mafundisho ambayo yameibuka na kusema ya kwamba huduma ya utume haitakiwi kuwepo kwa sababu wale waliochaguliwa awali waliisha kufa, na walipokufa basi huduma ya utume tayari ilikuwa imefutika. Kama mjakutana na mafundisho ya namna hiyo, mimi nimekutana nayo na huwa ninayafuatilia kwa karibu sana ili niweze kusikiliza wao vile waisemavyo huduma hii. Lakini katika miaka ya 1832 hadi miaka 1835 uvuvio wa Roho Mtakatifu ukawashukia watu fulani ambao wakaenda moja kwa moja na kuianzisha huduma hii ya utume katika kanisa ambayo tunayo mpaka hivi leo. Hapo awali huduma ambayo ilisimama katika ule msingi halisia ilikuwa imefutika. Na huduma ambayo ilianzishwa pale ilikuwa ni sawasawa na ile Kristo ambayo yeye aliweza kuiasisi. Huduma Kristo aliyoiasisi ilikuwa ina majukumu ambayo kuhani wetu alipokuwa hapa ameweza kuyataja. Lakini kwa kukumbushia na kuongezea kwa uchache, majukumu waliokuwa nayo, jukumu la kwanza, walikuwa na jukumu la kwenda ulimwenguni kote. Jambo la kwanza, wawabatize wanafunzi. Jambo la pili, waweze kuwafundisha kuyashika yote ambayo Kristo Yesu alikuwa amewaamuru wale mitume wa awali. Lakini jambo la tatu, mitume hawa wa sasa wanaloendelea kulifanya ni pamoja na kuvuvia nguvu ya Roho Mtakatifu. Na Yesu Kristo anasema ya kwamba tazama, mimi nipo pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Sasa Yesu Kristo, kama huduma ya utumishi wa utume ingelikuwa imefutika, Kristo Yesu asingeliweza kutoa ahadi hii ya kwamba nipo pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Isingelikuwa hivyo. Inawezekana angelisema ya kwamba nipo pamoja nanyi mpaka pale mtakapokuwa mmekufa na kufutika. Sisi tuko pamoja hapa. Mkifa nyie wengine mtakaouawa, kwa sababu tunajua mitume waliweza, wale waliokuwa wamechaguliwa kati nyakati hizo waliweza kufa kwa vifo mbalimbali. Na Yesu Kristo uwezo alikuwa nao wa kusema ya kwamba huduma hii itatamatika pale nyote mtakapokufa mkaisha. Lakini akasema nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari, ambao hata sasa kama kanisa liko katika majira ya kungojea utimilifu wa dahari. Na Yesu Kristo akaendelea kuwaambia ya kwamba ninyi mitume, atakayewasikiliza ninyi amenisikiliza mimi, na atakayewakataa ninyi amenikataa mimi, naye amemkataa yule ambaye amenituma. Injili ya Luka sura ile ya 10 na mstari wa 16 utakutana maagizo na nguvu ambayo Yesu Kristo anaitia ndani ya mitume. Sasa swali la kujiuliza, kama mitume wanafutika na hawatakiwi kuwepo katika majira haya na nyakati hizi, ni watu gani ambao wangelitakiwa kuendelea kusikilizwa? Ukiuliza swali la namna hii kwa watu ambao wana hoja za namna hii, huwa wana majibu yao, na wakati mwingine inawezekana usiweze kuelewa. Lakini sisi katika kanisa la mitume, Injili ya Luka sura ile ya 10 mstari wa 16 inatusisitiza kwamba tumetakiwa kuwasikiliza mitume, lakini tumetakiwa kufuata kile ambacho wanatuelekeza. Alipokuwa hapa kuhani nayo aligusia. Lakini vivyo hivyo, kama ikitokea tukakataa utumishi huo wa utume, tumemkataa yeye ambaye aliuweka utumishi huu, ambaye si mwingine ni Yesu Kristo kupitia Mungu mwenyewe. Na Mtume Paulo akasisitiza katika Injili, miongoni mwa wale mitume ambao walikuwepo katika Injili yake ambayo aliweza kuiandika, lakini kwa njia ya barua ikiwa inaenda kwa Wakorinto, akawaambia kwamba Mungu ameweka wengine katika kanisa, lakini wa kwanza ni mitume. Waraka wake wa Korinto sura ile ya 12, waraka wa kwanza sura ile ya 12 na mstari wa 28. Haya yote ni ya nini? Ni kutaka kuonyesha katika kanisa namna ambavyo limetakiwa kuongozwa, namna ambavyo limetakiwa kuenenda, namna ambavyo limetakiwa kufuata, namna ambavyo limetakiwa kutii. Lakini yote katika yote, Kristo anahitaji nini? Kanisa liweze kujengeka na kuwa imara. Sasa leo hii tukikutana na mtu anajiita yeye ni mtume, lakini anasema mimi huduma niliyo nayo ninaiuza. Mimi huduma niliyo nayo lazima uweze, ukitaka kuniona uweze kuingia gharama ya fedha fulani fulani. Kama hamjakutana na vitu vya namna hiyo, mimi nimekuwa nikifuatilia na nimeona, na siku moja niliwahi kuambia mimi ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia mambo mengi sana mtandaoni, kwamba siku hizi kuna watu wanasema wao ni mitume, Na tena wengine wanasema ni manabii. Lakini huduma zao ili uweze kuzipata kuna viwango fulani vya fedha. Kwa wale ambao wako katika magrupu ya WhatsApp, hiki ninachokisema hapa nitakithibitisha baadaye jioni ya leo. Kwa hiyo wale ambao tuko tunashare magrupu pamoja, leo nitaweka fomu fulani ya kumuona nabii fulani, utaona gharama pale. Ile fomu ina gharama. Kumuona nabii ni shilingi 500,000. Na kama ukiisha ingia, yani kuna mkataba mpaka na mwanasheria anasaini. Jioni nitawaonyesha wale ambao tuko katika magrupu na mtaweza kuona ulimwengu wa sasa unavyokwenda. Lakini katika yote haya Yesu Kristo anaisisitiza huduma ya mitume kwa lengo la kwamba katika Injili ya Mathayo niliweza kudokeza sura ya 28 mstari wa 18 mpaka 20, anaposema ya kwamba mwende na kuwafundisha, alijua ulimwengu huu kunao walimu wengi wa uongo, lakini anawaagiza mitume, nendeni muipeleke kweli ambayo kupitia hiyo kweli, na Yohana anasema katika sura ile ya 8 mstari wa 32 ya kwamba hiyo kweli wakisha kuipokea itawaweka kuwa huru. Na sisi leo hii ndio maana tumetulia, tumeketi mara nyingi sana tunapoalikwa katika ibada takatifu ili tuendelee kujifunza neno la Mungu kwa ufasaha, injili isiyogoshiwa, ili iendelee kutuweka huru katika majira haya ya kujiandaa na kurudi kwa Kristo. Bwana awabariki. Amen.
Ndugu zangu, wakati kasisi wetu anaendelea kufundisha, alinitafakarisha jambo alivyosema, wako watu ambao kuwaona wanahitaji fedha. Nadhani ingekuwa hata na hapa watu wangekuwa wanamiliki ndege, kwa sababu hakuna kanisa lenye watu wengi kama kanisa jipya la kimitume. Hizo fedha zingekuwa tunazitoa kwa ajili ya kuona mitume wetu, basi ingekuwa ni kanisa linaloongoza kwa fedha. Lakini zaidi ya yote, msingi tunaotumia ni msingi wa maagizo ya Yesu Kristo. Anawaambia mtume wake, toweni pepo, pozeni wagonjwa, takaseni wenye ukoma. Mmepata bure, toweni bure. Kitu ambacho tumekipata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hakitolewi kwa fedha. Thamani ya kinachotolewa ni kubwa mno kuliko hiyo fedha. Lakini tunaona Simoni mchawi alihitaji aweze kupewa karama ya Roho Mtakatifu kwa fedha, lakini Petro analikataa jambo hilo. Sio kwamba Petro angekuwa ni mtu wa tamaa, angeipokea hiyo fedha. Na leo hii tunaona kuna watu ili kuwekewa huduma ya kimtume, kuwekewa mkono wa kiutume, kuwekewa huduma ya kimtume wanalipa fedha nyingi zaidi ya dola 1,000, dola 10,000. Tunaona watumishi wakienda katika mataifa mengine kuwekewa mikono na watu ili waingizwe katika huduma. Lakini tunaona mitume wetu wanafanya kazi hiyo bure kama Injili inavyonena. Lakini kuna jambo moja, wakati anafundisha alituambia kwamba mitume wale hawakubaki sehemu, walienda kueneza Injili katika watu wengine. Lakini akasema mtume wanayo mamlaka ambayo wamepewa na Mwenyezi Mungu. Sababu amefundisha juu ya jambo kwamba mitume tulionao sasa hivi si wale walikufa, sasa inakuwaje tuna mitume? Wasomaji vizuri wa Biblia mtagundua sio mitume 12 tu walio katika Biblia walioteuliwa na Yesu Kristo. Yupo mtume mwingine Paulo, hakuwa ni miongoni mwa mitume wale 12, lakini tunaona anafanya kazi ya nini? Kazi ya utume. Matias hakuwekwa na Bwana wetu Yesu Kristo, lakini aliwekwa na Roho Mtakatifu kuwa ni miongoni mwa mitume wa Mungu kwa habari ya kueneza Injili. Kwa hiyo mnalo jambo la kutetea imani yenu na kuwafundisha watu juu ya kweli ya Mungu. Maana neno la Mungu linasoma watu hao wanabidii katika Mungu, lakini sio katika maarifa. Sisi wana mitume tujenge msingi wetu wa imani kwenye mafundisho, tulisome neno la Mungu nalo litatuongoza. Lakini pia niweke wazi hili, hapa kati kulikuwa na ubishani juu ya jambo alilokwisha kulitolea maamuzi mtume mkuu juu ya habari ya huduma ya wanawake katika kanisa jipya la mitume. Wengi wao kwa kutokuyajua maarifa wamekuwa ni wapingaji, kwa kutokujua neno la Mungu na mamlaka waliokuwa nayo mitume wamekuwa ni watu wenye kupinga. Lakini nendeni msome kuanzia Warumi 16, Biblia inatutajia ya kwamba wako mtume mwingine ambao alikuwa ni Andronicus pamoja na Junia. Junia kwa jina lingine anaitwa Junior. Alikuwa ni mwanamke aliyetumika katika utume. Hilo analidhihirisha Mtume Paulo kwa kuambia, wasalimuni Andronicus na Junia, watenda kazi pamoja nasi Mitume walioitetea injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tusipotezwe na upepo wa maneno ya watu. Mungu anatutazama wote tukiwa ni watu sawa. Mungu hajawachagua watu fulani ndio watumike kwa ajili ya kazi yake, bali Mungu ametoa karama hiyo kwa watu wote, lakini wale ambao watateuliwa na Roho Mtakatifu ndio wale watakaosimama kwa ajili ya kundi la Mungu. Kwa ndugu zangu, tuendelee kuyasoma maandiko ya Mungu, tuendelee kuyafuatilia maandiko, ndipo tutakapokuwa tumeijua kweli, kwa sababu neno la Mungu linasema nanyi mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka. Mtu yoyote asiyeifahamu kweli yupo katika giza, yupo katika vifungo. Lakini Yesu Kristo anapokuja ulimwenguni anaondoa vifungo hivyo na kutuweka sisi huru. Bwana alibariki neno lake na kulitukuza. Amen.
Amen.